Mama hapa kwa niaba ya meneja wa TMDA kanda ya Mashariki Bwana Adonis Bitegeko, ambaye mwenyewe alipenda kuwepo hapa kwa ajili ya kukabidhi hizi dawa ili ziweze kutumika kusaidia matibabu ya wananchi, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake hakuweza kufika Mafia, basi akanituma niweze kuzikabidhi kwa niaba yake. Kwa hiyo naomba kutumia fursa hii kukabidhi aina mbalimbali ya dawa za binadamu zenye thamani ya shilingi milioni 6,047,000 ili ziweze kutumika kusaidia matibabu ya wananchi wa Mafia, hasa wale pengine wasio na uwezo au wenye uwezo mdogo wa kuchangia gharama ya huduma. Orodha ya dawa tulishaiwasilisha, na ndugu mkurugenzi, dawa hizi ni zile ambazo wakati TMDA inafuatilia ubora wa dawa kwenye soko huwa inachukua sampuli za dawa inakwenda kuzipima. Sasa zile ambazo zimefaulu tunasema badala ya kwenda kusubiri uziharibu, utumie fedha za serikali kwa ajili ya kuziharibu, sasa ni bora kuzigawa, kuzirudisha kwa wananchi waendelee kuzitumia. Lakini pia sehemu ya hizi dawa ni zile ambazo tumezitoa kwenye maeneo ambako hawatakiwi kuwa nazo. Sasa kwa sababu wao hawatakiwi kuwa nazo, tukishaziondoa kule tukajiridhisha kwamba dawa hizi zimesajiliwa, zinakidhi vigezo vyote, basi ni bora tuzirudishe ili wananchi wazitumie badala ya kukaa nazo kwa ajili ya kuziteketeza. Kwa hiyo kwa kusema haya, ndugu mkurugenzi, naomba upokee msaada huo wa dawa ili ziweze kutumika kusaidia matibabu.
Nitumie fursa hii kuwashukuru sana TMDA kwa huduma, kwa kuona umuhimu wa kutupatia hizi dawa ambazo kimsingi maeneo mengine zilikuwa zinaonekana hawastahili kuwa nazo, na nyinyi mkaona kwamba mngeweza kuchagua kupeleka sehemu nyingine yoyote, lakini kwa upendo wenu na kisiwa cha Mafia mliona bora mzilete huku Mafia. Makofi, tuwapongeze wenzetu kwa ajili ya kutujali. Tunaomba, tunashukuru sana na hizi salamu naomba mumrudishie manager Bwana Lutengo ili kusudi kwamba ajue kwamba watu wa Mafia kweli tuna uhitaji, na asishie hapa. Siku nyingine kama itatokea vitu kama hivi basi atuone, lakini kama kuna fursa zingine mnaweza mkaenda huko mkakutana na madude mengi makubwa makubwa huko, basi msiache kutuelekezea fursa ambazo mnadhani kwamba zitatusaidia. Kama mnavyoona sisi tupo kisiwani, maanake hatuna option nyingine. Ukiangalia changamoto zetu haswa za swala la tiba au la matibabu ni changamoto. Tunamshukuru Mungu tu wakati mwingine anatulinda linda, lakini tunashukuru pia serikali kwa namna ambavyo inatusaidia kutatua hizo changamoto. Kwa mfano, kabla hatukuwa usafiri ulikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini sasa hivi angalau tumepata ambulance boat ambayo kimsingi ikitokea dharura kisiwani inaweza ikatusaidia kuweza kutatua hiyo changamoto au kumvusha mgonjwa kutoka kisiwa kikuu kwenda Nyamisati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni changamoto. Kwa hiyo na nyinyi msione jambo dogo mlilolifanya, maana yake mmefanya jambo kubwa la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutatua changamoto za wananchi, especially kwenye eneo la afya na matibabu kwa ujumla. Lakini swala lingine ambalo kwa hiyo tumepokea kwa mikono miwili dawa zenye thamani ya milioni 6.04 na tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Lakini lingine ni upungufu wa watumishi. Umeliongelea hapa na umesema ni observation, na ni kweli haujatuongopea. Ni swala ambalo lipo. Mafia tunahitaji watumishi wa afya 496. 496. Lakini watumishi tuliokuwa nao wa afya ni 179. Sasa watumishi 179 ni sawasawa na asilimia 36.1 ya watumishi tuliokuwa nao. Ni wanatengeneza asilimia 36.1.
Kwa hiyo utakuta karibu watumishi pungufu ni watumishi 317 ambao ni takribani asilimia 63.9. Kwa hiyo utaona ni kweli kuna changamoto kubwa ya watumishi haswa eneo la utumishi wa afya. Lakini tusiwe wachoyo wa fadhila pamoja na changamoto hizi, na pengine hii imesaidiwa kidogo na jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye katika ajira mpya ya watumishi wa afya iliyotokea hivi karibuni sisi tumebahatika kupata watumishi 31. Kwa hiyo angalau hiyo hali mlioikuta kule, maana yake imesaidiwa sana na hali hii ambayo kimsingi imepunguza hizo changamoto tulizokuwa nazo. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika hilo. Lakini pia na kuelekeza DMO pia na timu yako kuzingatia. Nilikuwa nataka kusema hapa hiyo issue angalau tumesema kuangalia hizo vigezo vya distance ambavyo vimewekwa na kuangalia namna ya utekelezaji haswa ile yale maelekezo ya Mheshimiwa Waziri dada yangu Ummy Mwalimu ambaye alitoa maelekezo kwamba maduka ya madawa yasiwepo, yawe nje ya mita 500 kutoka kwenye hospitali. Kwa hiyo muende mkajitathmini na mkatathmini utekelezaji wa haya maelekezo kama yamefanyika na kama hayajafanyika kwa usahihi zaidi, muone ni namna gani kufanikisha hili zoezi bila kuathiri taratibu zingine. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, ninashukuru sana kwa kikao kazi hiki, lakini nawashukuru sana TMDA kwa kuja na kufanya hili zoezi ambalo mmelifanya, na nitumie fursa hii kuwakaribisha tena next time kulingana na ratiba zenu mje tena mfanye hizi, na ninaamini mtatukuta tukiwa pengine tuko vizuri zaidi kuliko ambavyo hizi changamoto ambazo mmeziona hapa sasa.